Fanyeni design nzuri ya ukumbi, hata kama mtaamua kukaa hivi, lakini mnaweka shape za stages na mnaweka system za kuongelea vizuri. Hata sisi tutatamani kuja kufanya mikutano yenu tu. Sasa nikisema naleta Kilosa mkutano wa mkoa, nafikiria kuja kwenye ukumbi wa hoteli. Na serikali ishaagiza na ikazuia matumizi ya kumbi binafsi kufanya mikutano ya serikali. Kwa hiyo niombe sana, na waheshimiwa madiwani wameshangilia, nadhani na wenyewe ilikuwa linawakera. Au kuna mtu anayesimamia ukumbi hapa anafaidika? Maana naweza nikawa na mtizamo mwingine, kumbe kuna mtu anafaidika hapa. Ukumbi shilingi ngapi? Mnalipa shilingi ngapi? Hatuwezi tukawa watu tunajitegemea. Tangu tumeanza halmashauri, halmashauri zingine zimejenga ukumbi. Juzi tulikuwa Kilosa pale, Kilombero, Ifakara. Tumekuta wilaya vijijini wamejenga ukumbi pamoja na kwamba wamehamishiwa vijijini, lakini wana ukumbi wao pale mjini. Tumekuta Ulanga wana ukumbi. Tumekuta Gairo jana wana jengo zuri na wana ukumbi. Sasa sisi ni wakongwe na tumezaa zote hizi. Tumezaa Gairo hii, wamejenga jengo zuri, wana ukumbi mzuri, shughuli zote zinafanyikia ndani ya halmashauri. Hamzuiliwi. Na mimi niombe sana waheshimiwa madiwani, mnaweza kusacrifice tu mkasema mwaka huu wa fedha, fedha yetu ya maendeleo tunahitaji jengo la halmashauri. Tukitenga miaka miwili 1.6, tukiomba na serikali tuongezee bilioni 1 bilioni 2, tutakuwa na 3.6, tutajenga jengo letu bila shida, na inaisha ndani ya kipindi chetu cha uongozi. Mwenyekiti, hakuna sifa kujivunia ukitoka madarakani ukasema ni miaka yote nikuta ukumbi, ndani ya mwaka mmoja nimewatengenezea ukumbi wako. Mwaka mmoja, miaka yote nimekuta hamna jengo la halmashauri lilo proper, ndani ya miaka miwili tumeanza kujenga jengo hili hapa. Hata ukiwaambia nipeni tena, na imani madiwani watakupa wenyekiti wako.